Yes, hello guys, is your man Dangulo Official. Yeah, tumekuja hapa hivi mlimani tumeombaomba. Tumeombaomba, yani tumekuja kufast. Nimwambia wa at least hata tukuje tu fast tuone kama ya majaribu yataenda. Ya leo ni Sunday, ya pastor yuko na sisi. Ye ameenda kushughulika mambo na kanisa. So si tuliamua leo ni kukuja kufast, kuomba tuone kama tutashinda hii vita. But guys, I hope manze na naamini tukiwa kwenye fasting and praying tutashinda, si ndio nani Hawa?
Eh, tutashinda.
So Hawa, you can greet your fans, uambie unaendelea aje.
Hello guys, it's your girl Hawa. Leo tumekuja hapa venye Dangulo ameambia, tumekuja hapa kwa mlima kufast. Na utanifunza vitu mingi. Though mi si Mchristian, but Dangulo amenifunza vitu mingi. Kwa hii vita lazima tufanye kila kitu ndo tushinde.
Lazima.
So mi ninaendelea poa, though mtoto tu ndo aendelei poa. Pia lazima tutafute nywele, si ndio? Lazima tutafute Malik tumtoe hiyo nywele. So after hapo naona after hapo mtoto nywele ikipatikana ndo mtoto pia atakuwa sawa.
So guys manze, sisi hapa hivi tunang'ang'ana usiku na mchana. Yani unapata hata, yani nikijaribu hata kuelezea my story kuanzia sahii ama tu Hawa amue kuelezea story yake ni ngumu. Yani ni maisha tunakimbizana na mapepo. Unaona? Ni maisha ya kukimbizana na mapepo ama jawa. Juu uko mahali lakini unapiga hesabu hapo mahali uko unashangaa uko peke yako ama bado hao mapepo wako hapo wanakuangalia. Juu wako kila mahali. Juzi tuliona wanatuangalia ndani ya TV yao, ile TV ya kishetani. Unaona ati ni kitambaa lakini inaonyesha pali uko.
Inaonyesha pale huko si ni wachawi.
So guys manze, mimi tangu nione hiyo kitu niliogopa sana. Yaani kuna vitu zingine nilikuwa nazionanga.
Hata kumaanisha labda kila kitu tunafanya wanatuangalia hapo. Mo unaonaje?
Sasa si ndio?
Juu wanajuanga sasa si tukienda mahali ndo wao. Tukienda sijui wapi ndo wao wamekuja. Kumaanisha wanatuona.
So guys, ndio maana tumekuja kwa mlima kuomba. Alafu pia hiyo mambo ya hao mapepo kwenda kuweka meeting kwa nyumba yangu manze, tena nikuja kuambia hiyo kitu juu hawa, imagine nyumba yangu imekuwa sasa ati ni chemba yao ya kufanyia meeting. Unaona? Chemba yao wakitaka kukutana na kutania hapo. Kwanza nasikia pastor alisema Malik hapo ndo Malik aliambiwa na Queen Mother akae tu hapo ndani, nikirudi hapo ndani anichukue kwa usingizi.
Au akuchukue.
Unaona? So guys, unapata ni ngumu sana manze, ni ngumu. Sasa hivi vile tunaendelea pale tunaelekea manze, ni Mungu tu. Kama si pastor wetu manze, pastor wetu by the pastor ametusaidia hawa. Unaona, ametusaidia sana.
Ako sawa imagine. Kama ingekuwa tuko peke yetu, hatungewezana hivyo venye pastor ametupigania.
Really. So our pastor manze, mimi kwanza nitasema thanks kwa pastor manze. Hata yeye ametu encourage akasema tukuje kuomba. At least kuja kuomba tuone kama tutapata any change. Unajua kupata nini? Kupata mtu anakuambia aenda fanya hii juu hatu by the way hatukuwahi tufikiria kuja kufunga nini. Unaona?
Imebidi tu.
But imebidi manze. Guys manze, pia kwa uko hapo pia tu support manze, support us kwa maombi. Tusaidie kwa maombi. Kuna wale wanasema ati turudi Mombasa kwa Pastor Ezekiel. Hawa sijui kama wana comments kama hizo. Unajua walisema kuna wenye wanasema tusomi comments but si huwa tunasoma comments.
Tunasoma by the way, ni kweli.
So hiyo mambo ya kurudi kwa Pastor Ezekiel Mombasa unapata pia ni hard kwetu. Unaona kuna mahali inakuwa ni hard. Ile kutoka hapa kwenda Mombasa unajua pia ni pesa, si ndio? Ni do.
Kama last time kama si Stanley hata tungefika huko.
Last time kuna fan mmoja anaitwa Stanley.
Alijitolea.
Stanley alijitolea akatulipia nauli ya kwenda Mombasa. Akatulipia nauli ya kwenda Mombasa. Mungu pia ni mwema, pia tukapata ya kurudi. Tukarudi na tukashukuru, tukasema Mungu asanti. Na Stanley manze pia pale huko manze tu ulituokolea sana. So fans wenye mnasema turudi Mombasa, nyinyi wenyewe hata mnaona hakuna kazi, hakuna by the way, hakuna kazi tunafanya. Kila siku ni kukimbizana na mapepo.
Sasa kama mimi mwenyewe nimetoroka kwangu naishi kwa mosque.
Unasikia sasa? So hapo hivyo itabidi mmetusamea tu, but tukipata pesa niko sure tutaenda. Unaona? Juu huko ndo the only hope. Unaona? Juu manze kama si Pastor Ezekiel, kusema kweli mimi nasema kama si Pastor Ezekiel, mimi sasa ningekuwa kuku.
Ah,
Kaa bado sasa ningekuwa kuku ama bado ningekuwa kwa mashetani huko. But tunashukuru sana kila kitu yenye man of God alifanya, nashukuru tu sana. Na nitazidi sana kumshukuru. So for those people wanasema oh, mrudi kwa Pastor Ezekiel, I hope nishawapatia majibu. Majibu ndio yao, but sasa tukipata the solution ya kutupeleka huko, si tutaenda, si ndio? Unajua kila kitu inakujanga na wakati wake. Huwezi kimbiza maneno, huwezi kimbiza vitu, huwezi harakisha vitu. Si ndio, si ndio hawa?
Huyu pasta wetu akishindikana ndio tutaamua sasa twende huko, lakini tukiona pasta juu hata pasta wetu ametusaidia sana, lakini akienda hivyo inaweza kuwa atashinda vita.
Alafu guys for those wenye wanasema tuweze kuongeza pastor.
Akiendelea hivyo.
Juzi tulipigia pastor fulani anaitwa Pastor Kennedy. Pastor Kennedy alikuja tukamwelezea issues zenye tunapitia. You can imagine manze, hawa sijui niwaambie ama nisiwaambie. You can imagine huyo pastor alikataa, alisema haezi bishana na mapepo yeye.
Mwambie.
Sasa sijui ni kwa nini aliogopa ama juu alisikia Pastor Sarah alikufa.
Huyo ni pasta muoga.
Juu tulimwambia akuje tusaidiane na huyu pastor wetu.
Sasa kama huyu pasta wetu tulimuelezea venye Pasta Sarah alifanywa nini, yeye akasema yeye venye anaamini Mungu na venye faith yake iko juu,
Aogopa.
aogopi. Sio kwa nini huyo mwingine aogope?
Huyu mwingine bana alituambia yeye hawezani nayo, hawezani na mambo kama haya. Yaani tulimuonesha tu one of the video akasema yeye hawezi wezana na watu wenye wanapepea. Hivyo ndo alisema. So ikabidi
Lakini huyo ni pasta mwenye ana imani.
tu tumeachana na hiyo story yake tu tupambane na hali yetu.
Pambane tu na huyu mmoja.
But nashukuru sana Mungu guys, tuko hapa mlimani tunaomba, tunaamini kwa hii vita tutashinda, si ndio hawa? Kwa hii vita tutashinda. So hawa mimi ningependa tu tuombe, alafu tumalize tuende.
Wewe omba. Omba.
Hutaki kuomba hawa?
Wewe omba.
So guys manze, wacha tuamini na tuombe, tumalize haya maombi yetu hawa. Tuende tuone vile kutakuwa, tujaribu kuangalia kama tutapata our brother Chisaka. Sawa, si juu si unajua. So hawa, so unajua hii safari si mchezo. Hii safari ni ngumu.
Haki. Ni ngumu.
Hii safari vile pastor alitueleza, hii safari haitaki, yani walisema inataka tu mtu mwenye ako na imani. Na so sisi wenyewe hata tukiweka imani, tusiekelee tu ati pastor ndo anaweza fanya kila kitu. Pia sisi wenyewe tumeambiwa, pia sisi wenyewe tunaweza. Vile tumevaa hivi nguo opposite, walisema hizi mapepo hizi ni upside down ama opposite.
Upside down.
Opposite ama upside down. Vile itasemekana tu.
Tumevaa tu venye tukigeuza nguo.
So walisema pia hiyo inasaidia ki plan. So mimi ningependa tu tuombe, acha tufunge macho tuombe. Tushukuru Mungu. Leta mkono.
Tusimame.
Tusimame. Mimi ningependa tu tuamini kila kitu yenye tunapitia yatapita, si ndio? Kila kitu yenye hakuna unaona?
Tukiomba, tukiomba, tukiomba kila kitu itaisha.
Unajua kila kitu yenye inakuanga na mwanzo haiwezi kosa mwisho. Unaona kila kitu yenye ina mwanzo ina mwisho. So tukiamini tutashinda hii vita. Na bado na tusipoamini, unajua wanasema pia Mungu anasaidia mwenye anajisaidia.
Anajisaidia.
So ni lazima pia sisi wenyewe tujitume, tujisaidie ndio tuweze kusaidika. Juu si rahisi. Hata kwa Mungu wenyewe, although kwa Mungu ni rahisi but mpaka tena tu.
Watu si rahisi.
So mimi ningependa tu
Tuanze tuombe.
tuombe at least, tuombe tufunge hii nini. Although tumeombaomba, naona sasa masaa zimeenda. Tumeombaomba. So tukiomba, I hope tukiomba tutashinda. So itabidi tu tushikane mkono tuombe, tuone kama tuta hawa.
Huyu ni nani? Anachekaje?
Huyu ni Simea, si ndio?
Ah, huyu si Sumea.
Sumea.
Huyu si Sumea. Wewe Sumea hata ni mrefu.
Sumea.
Huyu si Sumea. Wewe usikii sauti yake.
Huyu ni nani? Wewe ni nani? Kwani hizi mapepo ziko ngapi?
Wewe ni nani unaniuliza swali?
Wewe ni nani? Mimi ndio nimekuuliza wewe ni nani? Hebu leta hii Bible hawa.
Wewe unauliza shetani maswali.
Wewe ni nani? Sasa tunadili na mashetani ngapi hawa?
Sasa wewe unaweza kuwa ni nani lakini?
Ama ni group moja ya Queen Mother? Umetumwa na Queen Mother hapa? Huyu ni nani? Wewe ni nani?
Na unataka nini hapa?
Kwa hivyo nyinyi ndo mnatusumbua.
Na anatusumbua. Si tumewasumbua wapi?
Tunawasumbua kivipi?
Ama vile tumekuja kuomba tumewasumbua?
Mnatusumbua, muachane na sisi.
Nyinyi na kina nani?
Kai.
Kina nani hao? Mko wangapi kwani?
Umetumwa na Queen Mother, si ndio?
Mulikuja kwetu kuleta maombi na wakataza.
Oh. Huu ni kama ule mchawi, ule mama mchawi.
Ama ni ule mwenye umetoka wapi wewe?
Wewe ni Cynthia. Ama Cynthia lakini mrefu.
Mimi ni dadake Cynthia.
Kumaanisha mko wengi. Sasa wewe ni dadake Cynthia, unatufuatia nini? Unatufuatia nini huku ndani?
Namtaka Chisaka.
Umetoka wapi kwanza?
Chisaka si ako na Cynthia wenyu. Na unataka Chisaka umfanyie nini?
Cynthia ni dadangu. Cynthia alitumwa mishoni akakosa kufaulu. Nimekuja
Sasa wewe ni mama yako amekutuma.
Wewe sasa sister yako alishachukua Cynthia. Alishachukua Chisaka, si ndio?
Si ndio?
Cynthia alichukua Chisaka. Na wewe pia unataka Chisaka ya nini?
Kwanza Chisaka si tumekuja hapa kutafuta Chisaka. Unaona, kwa maombi, tumekuja kwa maombi ndio tupate Chisaka. Wewe na wewe ndio umekuja kutuuliza Chisaka mali yako. Si nyinyi ndio mko na Chisaka?
hapa, mnafanya nini?
Si tuko kwa maombi ama unaona tuko wapi?
Kukuomba.
Kwani hapa ni kwako?
Mmekuja kunisumbua.
Ai, kwani wewe unaishi huku? Kwani wewe
Kitu ya kwanza, siwataki hapa.
Kwani hapa hivi ni mahali patakatifu bana. Hapa hivi tumekuja kuomba na ndio tulikuwa tunataka tu kuomba na tutoke.
Ama na kufast.
Unaona? Tulikuwa tunataka tuomba na tutoke. Tafadhali. Wewe sasa anacheka nini? Hawa sisi tuende bana. Wewe cheki, wewe shauri yako.
Wewe kwanza nikuulize, ama
Unatafuta nini hapa?
Namtaka Chisaka.
ni ule sister una
Okay, Chisaka alikufanyia nini?
Chisaka aliniumiza.
Anakuumiza aje?
Chisaka ndo chanzo cha kifo changu.
Oh, ama ndio mwenye mama anasema mtoto wake alikufa.
Oh, mwenye ati mtoto wake alikufa ni huyu.
Wewe ndio mtoto huyo mama mwenye alikufa.
Sasa nikuulize, Chisaka alikuwaje?
Chisaka alikuua.
Chisaka nilikuwa nampenda sana. Chisaka ndo alikuwa chanzo cha maisha cha kifo changu.
Sasa alikuua, alikunyonga kwa kitanda akakuua.
Hapana, nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampea kila kitu anachotaka, lakini Chisaka yeye ndo chanzo cha kifo changu.
Sasa wewe kumpenda ulimpenda mpaka ukakufa ama ni nini? Ni nini shetani hatuielewi.
Aliniumiza kimapenzi.
Ati?
Hata je.
Aliniumiza kimapenzi.
Sasikia.
Sasa ukakufa kimapenzi?
Sasa
Usiniulize swali.
shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Hii pepo ituambii nini? Sasa wewe unasema tu ati sijui ati sijui uliumizwa kimapenzi.
Tuliumizwa kimapenzi.
Unawezaje umizwa kimapenzi alafu ukufe? Si ujaribu kutuelezea ni nini? Unajua sisi vile mamako alitueleza. Mamako alitueleza tukajua pengine mamako, pengine Chisaka alinyonga mtoto wa mamako mwenye ni wewe. Kumbe wewe unasema uliuliwa kimapenzi aje?
Hebu tuelezee.
Chisaka ndio chanzo cha kifo changu. Chisaka alifanya ninywe sumu
Oh.
Ukajiua.
nikajiua, kwa sababu sikuona haja ya kuishi duniani tena.
Sasa ndio ukunywe
Na sasa juu umekufa, unatafuta mtu mwenye ako uhai ya nini? Uwe juu hiyo ni post.
Alinikataa nikiwa binadamu.
Sasa
Sasa mimi ni mufu, lazima nimchukue tena naye makaburini.
Sasa wewe ushinde katika, kumbe tunaongea na pepo yenye ilishazikwa.
pepo yenye imekufa.
Tafadhali check Chisaka yuko hapa, Sisako ndo kona Chisaka.
Mtu mwenye amekufa kafufuka, spirit.
Unaona? Sisako ndo kona kwani wewe mwenyewe umetoka wapi? Si ungepita kwa mamako muulize pa Chisaka yako. Si ungepita kwake?
Mimi ndio niliyowatuma katika mishoni hii, lakini wameshindwa. Sijashindwa, ndo nimeamua kujitokeza.
Sasa chukua Chisaka mahali umemuona. Umemuona Chisaka mahali hapa?
Unamuona hapa?
Umemuona?
Chisaka ni sister yako ako na yeye.
Acha tukwambie Chisaka ni sister yako ndo ako na yeye.
Ni elewi.
So wewe cheke atafanya tu, wewe ita Cynthia akwambie juu sisi hatuna Chisaka. Sister yako ndo ako na Chisaka. Sijui ni kwa nini umetufuata kwa maombi yetu.
Kama uliwatuma kwa mission na mamako hata mamake alikuwa anasema ajui ni Cynthia ndio ako na Chisaka.
Ita si ndio?
Sasa Cynthia ndio ako na Chisaka. Mbona usiite Cynthia?
So wewe ita Cynthia, wewe ita Cynthia hapa akwambie Chisaka kwa wapi. Juu mnajua kuitana. Unaona, waitane vile wanaitananga. Unaona? Akwambie Chisaka kwa wapi. Wewe unatufuata bure tuko kwa maombi yetu unatufuata bure. Unasema sijui tunakusumbua. Sisi kusumbua ni lazima pia mturudishie Chisaka. Hiyo ni kitu yenye iko. Unaona?
Lazima.
Hiyo ni kitu yenye iko.
Kitu ya kwanza, sitaki kuwaona hapa.
Wewe unaita sister yako ama umuiti? Je, na kuna Chisaka?
Cynthia! Cynthia!
Hakuna namba.
Cynthia!
Ndio Cynthia. Shindwe katika jina la Yesu. Mashetani nyinyi.
Unanitia nini hapa?
Nilikutuma mishoni.
Mishoni gani hiyo?
Ako wapi Chisaka?
Hey, Chisaka ako mahali pazuri sana.
Umesikia? Yeye ndo ako na Chisaka. Sasa alafu nakuja kutuuliza. Cynthia na wewe utatuletea Chisaka.
Chisaka ako mahali pazuri sana. Hata mama yangu hajui pale hapo.
Nilikutuma umtafute.
So ulikuwa unataka aje?
Namtaka Chisaka.
Hawa ni masista wanagombana.
Chisaka siwezi mleta. Kwanza ni kipenzi changu.
Hawa ni masista wanagombana.
Ni kipenzi changu mimi.
Ni kipenzi changu.
Ni kipenzi changu na ndio ni chanzo cha kifo changu.
Ni kipenzi changu. E, na mimi nishampenda.
Mashetani wanagombania. Na hawa ni mashetani.
Cynthia!
Hewe.
Mshinde walai.
Mshindwe katika jina la Mnachekea nani? Mshindwe katika jina la Yesu.
Saka nampenda sana.
Chisaka ni binadamu.
Mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe. Mnacheka nini?
Kipenzi changu
Kipenzi changu. Hey, tunapanga kuzaa mtoto.
Wa
alitatokea hata kidogo, alitatokea.
Litatokea. Litatokea, acha nikwambie.
masista wanakosana. Kosaneni.
Kosaneni kabisa. Mshindwe katika jina la Yesu.
Kwanza wewe ulikufa, nini unataka?
Mshindwe katika jina la Yesu.
Namtaka kipenzi changu
Mshindwe katika jina la Yesu.
Mfanyie nini?
Mshindwe katika jina la Yesu.
na sitapata amani
Mkosane katika jina la Yesu. Mshindwe katika jina la Yesu.
Hai.
mpaka nimpate kipenzi cha roho zangu.
Mkosane katika jina la Yesu. Mkosane katika jina la Yesu. Kosaneni kabisa. Holy Ghost fire.
Hiyo ni uongo.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Rudi mahali ulipotoka.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Unafanya wacha wakosane.
Hiyo part imeisha bwana.